Okay, mtazamaji wa Costa TV, karibu Costa TV na hapa ndo tunakupa update zenye maana na zenye kueleweka. Watanzania wengi walikuwa wakisubiri ile draw ama group stage ya kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON 2023 kuchezeshwa ili waweze kuona timu yao ya taifa ipo kundi gani. Na sasa grupu hizo zimeshatolewa rasmi, zimetoka. Bwana, Tanzania itakuwa chini ya mikono ya Hakimi Ziyech, yani Morocco. Hawa ndo wale wa Afrika wa kwanza kuingia katika kombe la dunia na kutinga katika hatua ya nusu fainali kibabe zaidi. Na unaweza ukasema kwamba katika kombe la dunia timu kutoka Afrika ambayo ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni bishi kufungika kwelikweli, unaweza ukaitaja Morocco kutokana na aina ya uchezaji wao ama staili ya uchezaji wao katika kombe la dunia. Sasa Tanzania inaanguka mikononi mwa Morocco, itatoka? Ni swali la kujiuliza, ama la, tutashinda, tutapata pointi 3 ama 6 ama tutaambulia pointi moja moja ama tutaambulia 0 kabisa. Hilo ni swala la kujiuliza baada ya dakika 90. Vinginevyo Tanzania napo imepangiwa na timu ya Zambia kule nyumbani kwa kina Chama Clatous, nyumbani kwa kina Lale Bwalya, ndipo Tanzania imepangiwa kule inapoenda kumenyana kabisa na Zambia katika michuano hiyo ya mwaka huu, yani AFCON 2023. Vile vile ikumbukwe kwamba Fiston Kalala Mayele mzaliwa wa Kongo Mbuji-Mayi mnamo mwaka 1989 ndipo kiumbe hichi kilizaliwa pale Mbuji-Mayi. Sasa Fiston Kalala Mayele ikumbukwe siku anaifunga Sudan goli la pili alitweet katika ukurasa wake wa Instagram ama aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba wamemaliza kazi ya kuelekea AFCON, sasa wanachosubiri ni kwenda kusubiri group stage. Na group stage akasema kwamba natamani nione group la mpili la Kongo dhidi ya Tanzania. Hatimaye ombi lake limetimia, na usiku huu ameenda ameandika tena kwenye Instagram account yake na kusema kwamba sisi si milima tutakutana, akimtag msanii wa Tanzania Marioo kwamba hatimaye sasa wamekutana Tanzania na Kongo. Yanga ina wachezaji watatu pale nyuma ambao wamecheza na mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, ambao wachezaji hao wanategemewa sana na timu yetu ya taifa, nikimaanisha Mwamnyeto, Jobu pamoja na Baka, wanaenda kukutana na striker wao wa zamani. Wataweza kweli kumzuia? Ni swali la kujiuliza. Lakini timu ya Morocco wao wameandika kwamba sasa ni muda wa kwenda kukamilisha kile kilichopo mbele yao. Wataweza kweli kucomplete dhidi ya Congo, dhidi ya Zambia na dhidi ya Tanzania? Ni swala la kusubiri na ni swala la muda. Tanzania sasa ni muda wa kuonesha kwamba wana nini. Waliweza kumzuia Algeria, watashindwa kweli kuizuia Congo? Watashindwa kumzuia Mzambia? Watashindwa kumzuia Morocco? Hilo ni swala la muda. Tuiombee Tanzania, tuiombee Afrika. Hii ni Costa TV na mimi ni Emmanuel Fanuel wa Costa TV.